Kwa jina naitwa Leticia Vedastus, naishi mtaa wa Maisaka A. Adha tunayokutana nayo hapa, changamoto hasa hasa ya huu mtaa, barabara hauwezi kupitisha hata matirio ukapeleka ukasema niongeze hata choo wala nini. Cha pili, ukiwa na mgonjwa ni shida sana kumpitisha. Yaani hilo serikali tunaomba ituunge mkono, itusaidie. Tunapata shida sana katika hii miundombinu ya ujenzi, wagonjwa na kadhalika na vitu vingine.
Kwa hiyo mmeamua kujitolea.
Tumeamua kujitolea sisi kama wanawake na wanaume kutengeneza barabara wenyewe. Sasa kwa hiyo kwa vile tumeanzisha, tunaomba na serikali tushike mkono.
Kwa jina naitwa Musa Kijiji, mkazi wa Maisaka A. Sisi tumejitolea kama wakazi wa Maisaka A kufungua ufunguzi wa barabara za mitaa kutokana na changamoto tunazozipata. Kuna kupitisha material, kuna wagonjwa pia. Alafu huu mji sisi tulionao Maisaka A ni mji mpya, stendi iko huku, kila kitu sasa hivi kinahamishiwa huku. Kwa hiyo sisi tuko katikati. Sasa kama sisi ni wananchi wa katikati, alafu tunakosa barabara za kupitisha miundombinu yetu, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo sisi tumejitolea kama wananchi kufanya hii kazi na hii kazi iwe endelevu. Sisi tunaiomba tu serikali kama inatusikia, kama inatuona, iweze kutuunga mkono, kama kuna chochote cha kutusaidia waweze kutusaidia.
Kwa majina naitwa George Mwile, ni mkazi wa Maisaka A. Tulikuwa na changamoto ya barabara kwa muda mrefu sana. Sasa kwa sasa viongozi wetu wakaamua kutuhimiza kwamba tuangalie namna ya kujifikishia sisi wenyewe huduma, maana huduma ni nyingi huko hazipatikani. Watu wanataka kujenga nyumba zao, makazi nini, lakini barabara inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya mama iweze kututazama kwa jicho la pili.
Kwa jina naitwa Abdalla Mohamed, nakaa mtaa wa Maisaka Sinai. Naona sisi tuna machungu kama wananchi wa mtaa wa Maisaka. Kwa kweli tumeona sisi wananchi kama wananchi tushirikiane na atakayekuwa pamoja na sisi kama vile viongozi wa mitaa, kwa sababu kutengeneza miundombinu barabara, miundombinu mkubwa sana, kwa sababu kwanza moja inapitisha material kwa sababu majenzi, na pili yake ina akiugua mtu vile vile nafikiri anakuwa anapitishwa kwa urahisi. Unaona eh? Kwa kweli tuna machungu, kwa tukabidi tutoke kina baba na kina mama kwa sababu kutengeneza miundombinu barabara. Barabara ni miundombinu mkubwa sana. Vile vile naomba tushirikiane pamoja na serikali ya mama kwa sasa hivi, kwa sababu yeye anaomba awamu nyingine, lakini tunaomba atuunge mkono pamoja na viongozi ngazi ya juu hadi ya chini, kama nimesema mama, lakini na ngazi ya chini iwe pamoja na sie kwa sababu kutengeneza miundombinu hiyo. Asante.
Naitwa Sauda Shabani. Tunakuomba Mama Samia utusaidie kuja kutusaidia kutulimia barabara yetu hii. Tumepambana sana kwa mkono na bado hatujamaliza. Tunakuomba sana utusaidie.
Majina naitwa Simon Kispan Molel, ni mjumbe wa mtaa wa Maisaka A. Tumeamua kufungua njia kutokana na kwamba watu hawana njia hapa kwenye huu mtaa. Chocho zilibaki ndogo ndogo, tukaamua kupanua, maana wananchi wakitaka kwenda mjini huko wanakosa usafiri kutokana na kwamba njia hamna. Kwa maana kwamba leo tumejitokeza ni mara ya kwanza kufanya hii kazi lakini ni kazi endelevu ili tupate barabara kwenye mtaa wetu. Kwa hiyo leo wamejitokeza baadhi ya wananchi, lakini wananchi ni wengi, watajitokeza na kesho, maana ni kazi endelevu. Ili baadaye serikali ikiona hivi tumejitokeza hivi, tuombe greda lije lipite ili iweze kukaa vizuri. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, ni kazi endelevu, sio mwisho leo. Asante sana.
Na mwitikio ukoje wa wananchi kujitolea kwenye shughuli za kijamii hizi?
Mwitikio ni mzuri sana. Ni kwamba tu wengine walikuwa safarini, lakini kuanzia kesho watajitokeza wengi sana, kwa sababu kila mtu anataka njia. Ndio.
Okay, kutokana na kukosekana barabara, tuambie adha ambayo mnakutana nayo, mnashindwa kufanya vitu gani kutokana na kukosekana kwa barabara?
Tunashindwa kupeleka material kutokana na barabara hamna, tunashindwa kupeleka material kwenye sehemu zetu ambazo tunataka tujenge, au kama kuna mgonjwa tunashindwa kumwaisha hospitalini kutokana na barabara hamna. Serikali naiambia serikali kwamba itushike mkono ili tuweze kufungua barabara kwa kutumia greda ili njia ipitike vizuri, maana sasa hivi kuna visiki ambavyo sisi hatuwezi kung'oa. Kwa hiyo tumefanya ile kazi ambayo tunaweza kufanya Upande wa kilimo, nani, kulima, kuchimba na masururu, mabeleshi na kufyeka na mapanga. Kwa hiyo kuna visiki ambavyo labda ni greda inatakiwa ipite, na kuna huko hapo chini kuna mawe makubwa ambayo greda ndio inaweza kung'oa. Sisi wanadamu hatuwezi kung'oa.
Kwa majina naitwa Ana Benedict, ni balozi shina namba 11, mtaa wa Maisaka A. Tupo kwenye kazi ya maendeleo kwa ajili ya kufungua barabara. Palitokea changamoto baada ya watu kukosa namna ya kufikisha material na kuna baadhi ya vitu vya watu vilikuwa vimeharibika kama mashimo ya choo. Kwa hiyo wananchi walifika wakilalamikia kuhusu barabara. Kwa hiyo ikabidi niwaite viongozi wa serikali ya mtaa, ambaye alikuja mjumbe wa serikali ya mtaa, na baada ya kupatana na wananchi wa maeneo haya tukakubaliana kila mmoja achie nafasi kwa ajili ya kufungua barabara, kwa sababu kuna sehemu nyingine hapakuwa na barabara rasmi. Kwa hiyo leo ndo tupo hapa kwa ajili ya hii kazi, lakini kazi endelevu. Kuna maeneo mengi ambayo bado hayajajengwa, hapana msongamano mkubwa. Kwa hiyo tunataka tufungue hizi barabara ili wakati mwingine hata mtu akifika hapa aelewe kabisa kwamba barabara iko upande gani na mbele ya eneo lake ni wapi, kwa sababu watu wengine wamejenga, wamemaliza kabisa maeneo yao, wengine wameweka fensi, sehemu nyingine hazipitiki. Lakini ni kazi endelevu, tumeanza leo lakini tuna mpango wa kumaliza kabisa. Tunaomba serikali ituunge mkono kwa ajili ya kutuletea katapila kwa ajili ya kufungua. Sisi tumeanza na mkono, kuna mazingira mengine ni korofi, inahitaji kifaa kama hicho. Tunaomba serikali ituunge mkono kwenye hilo.
Jina langu mimi naitwa Hussein Rajabu Mkindi, mwenyekiti wa mtaa Maisaka A. Ni kweli baada ya kushauriana na watu wangu na kwa umuhimu wake, kubaliana kwa sasa tunapaswa, baada ya mvua kuwa zimekatika sasa, tunapaswa tuanze kutengeneza hizi njia zetu zinaingia mitaani kwetu. Kimsingi hizi barabara wanapaswa watengeneze watu wa TARURA, lakini kama ilivyo serikali ni watu na watu wenyewe ni sisi. Wakati tunasubiri haya mafungu, tumeona ni vyema tuendelee kurekebisha rekebisha hizi barabara ili tuendelee kupita, tuendelee kufanya kazi zetu za maendeleo. Lakini kikubwa mimi niseme kwamba nashukuru sana serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Nawashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, tumekuwa na ushirikiano mzuri. Pindi tunapoita watu na kuzungumzia masuala yanayohusu maendeleo, kweli tunapata support kubwa sana. Kikubwa mimi niseme ni kazi endelevu, ni kazi ambazo tunapaswa kufanya, sio kwangu tu, sio Maisaka A tu na mitaa mingine yote. Pindi tunasubiri ile migao ya utengenezaji wa barabara, basi tuendelee kutengeneza zile barabara ambazo tayari zilishakuwa korofi kutokana na mvua kubwa ilikuwa inanyesha, na hii mvua imeharibu miundombinu karibu nchi nzima. Kwa hivyo niseme katika maeneo yetu tumejitolea kufanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo wakati tunasubiri taratibu nyingine. Kimsingi watu wanaelewa, pamoja na kuwa kuna wakorofi wachache, lakini tunakwenda nao hivyo hivyo tu. Kimsingi swala lote ile la maendeleo, hakuna binadamu aliyetimamu ambaye analikataa. Watu wote wanakubali maendeleo, isipokuwa unawashirikishaje? Kwa hiyo kwa mfumo tunaotumia sisi kuwashirikisha watu, kwa kweli wanatuelewa sana na kazi zinakwenda.
Wananchi wenzangu, pole na kazi. Nashukuru sana. Kwanza mimi nimefarijika sana kwa nyie kujitokeza kwa ajili ya kuja kufanya kazi ya maendeleo. Lakini tujue kabisa kwamba hii kazi ni endelevu.
Sawa.
Tutaendelea kufanya hii kazi mpaka njia zote zitoke.
Sawa.
Maana kesho tukija tunapasua hapo, tunashuka hapo chini, tunapokea ile barabara kule chini.
Ndio.
Kesho kutwa tunakuja tunapokea hapo juu, tunashuka mpaka kule chini, nakutana na ile ya kule chini.
Sawa.
Alafu kesho kutwa yake tena tunakuja tunakata ile hapa inaunganika na hii inayoshuka huku chini.
Ndio.
Kwa hiyo wamama mwambie waume zenu watoke kwenye kazi. Maana kuna kazi nzito ya kuchimba na masururu na mabeleshi. Sawa eh? Wanaume mjitokeze kwa wingi, mwambie wanaume wenzenu tujitokeze kwa wingi kuja kufanya kazi ya maendeleo. Tunapokuwa na barabara ni maendeleo. Tunapokuwa na barabara, miundombinu ya barabara ni maendeleo. Sawa jamani? Mimi mjumbe wenu wa mtaa wa Maisaka A, mmenichagua ili tufanye kazi kwa pamoja, tushikamane. Na ndio maana tulikuwa tunafanya kazi wote kwa pamoja. Hakuna aliyebaki nyuma kati yetu. Kwa hiyo na kesho tujitokeze kufanya kazi. Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo wamama jamani, waambie waume zenu watoke tufanye kazi. Wasiwe wanatega wanataka tu barabara lakini hawaji kufanya kazi. Sawa eh? Ili tukifanya hivi, tukifungua hivi, serikali ikija kuona wanaweza kaleta greda. Maana sasa greda kama haijanani hii barabara kama haijaonekana, greda itakujaje? Lakini tukionyesha njia ya kufyeka na kulima sehemu kidogo, serikali nayo itatuona. Sawa eh? Tunayo serikali sikivu, serikali ya Mama Samia Iko vizuri sana kwenye kazi, sawa eh? Kwa hiyo tujitokeze tufanye kazi, tufungue njia zetu ili ukimpata mgonjwa uweze kuitisha gari haraka haraka na kuja kumchukua mgonjwa na kumpeleka hospitalini. Sawa jamani? Na kama unapeleka material, unapeleka material kwa kutumia barabara. Sawa eh? Na kama unafungua biashara unatumia barabara kuleta biashara yako kwenye duka lako. Sawa eh? Kama mama muuza nyanya, kwa mfano ile banda pale itabidi asogeze pembeni. Kama anapanga nyanya zake, njia ipo. Sio unapanga nyanya porini. Sawa eh? Kwa hiyo balozi anavyowatangazia, jamani, muwe wasikivu. Sawa eh? Maana kuna watu wengi nimekutana nao hapo wanaenda huko mjini. Huku si tunafanya kazi. Sio jambo jema sana. Sawa eh? Kwa mfano huyu shehe nimemuita tu hapo njiani na akasikia na akachukua sururu na akaja tukafanya kazi wote kwa pamoja na tumemaliza kazi kwa leo. Sawa eh? Kwa hiyo kwa leo tunafunga kazi, ila kwa siku nyingine tukutane tena mapema zaidi. Maana leo nimepata message kutoka kwa balozi na mimi nikaja. Na mnakumbuka siku ile tulifanya kikao pale ili tufungue njia. Tumefungua njia kwa kupima kwa futi. Tukaweka mipaka, tukaweka minyaa. Sawa eh? Eti si mnakumbuka eh? Sasa tushikamane jamani ili tufungue njia vizuri, sawa eh? Maana njia sio hii tu. Sawa? Maana zamani mlipouziwa maeneo mmebana njia. Sawa eh? Kuna watu wamejenga paka kwenye njia. Sasa sio jambo jema. Sawa eh? Kwa hiyo tukifungua njia, wale watu wengine ambao hawajajenga hawatajenga tena, maana tayari barabara ipo. Sawa eh? Jamani, nawashukuruni sana, tujitokeze tunavyoitwa na balozi au na